Kwaje, Chris Favors hapa. Bwana, leo tumekuja kwa Nandy hapa ambapo amefungua ofisi yake Nandy Bridal. Watu wengi before haijaanza unajua walikuwa wana suspect ama wanadhani ni vitu vingine tofauti, lakini end of the day amefungua ofisi ambayo inadili na masuala ya kupendezesha maharusi na vitu vingine. So niko na dada yake hapa, tumbo moja kabisa. Salma, mambo vipi?
Poa za nyie?
Shwari mzima.
Mzima.
Mimi nimefurahi kwanza kukuona. Nataka uniambie unajisikiaje kwa hiki ambacho amekifanya mdogo wako siku ya leo?
Yaani najisikia vizuri mno mpaka furaha imepitiliza. Kwa sababu yani mimi kama dada yake nilikuwa natamani mbali na mziki awe na kitu ambacho siku zinazokuja mbeleni mziki una mwisho, aweze kufanya mambo yake mengine. Kwa hiyo najisikia raha sana.
Amekuwa na kushirikisha, kwa mfano kabla hajaanzisha jambo, huwaga unapata nafasi ya kumshauri?
Sana. Yani lazima aseme kwa sababu mbali ya mama na baba mimi ndo kama mama yake. Kwa hiyo vitu vyake vingi ananishirikisha, tunashauriana. Alafu then mimi ndo naweza nikamwambia mama kuna 1 2 3. Mama anasema haya sawa au hapana hicho sio kizuri hivyo. Lakini mimi ni wa kwanza lazima anishirikishe sababu mimi ndo dada yake, ana nani mwingine.
Mpo ngapi kwenu?
Watatu.
Wa kike ama wote wa kike ama kuna mwingine wa kiume?
Wote wa kike.
Wewe ndo wa kwanza. Alafu Nandy kuna mwingine mdogo.
Nandy na mwingine anaitwa Diana, yuko chuo, anasoma Mzumbe. Kwa sasa yuko chuo.
Safi. Na Nandy ni mtu wa namna gani inavyokuja anavyotaka kufanya mambo yake? Kuna wengine waga wanapenda kulazimisha vitu ama ni mtu ambaye anasikiliza sana ushauri?
Anasikiliza ushauri na pia anasikiliza ushauri na pia akiamua jambo lake yani anahakikisha amelifanya. Yaani ukimkatisha tamaa hata kidogo unashangaa kafanya. Kwa hata akitokea tatizo lolote yani unatakiwa mtu mtafute haraka iwezekanavyo, anaweza akafanya kitu chochote. Ukasema yani ni mtu pia ana maamuzi yake. Akisema nataka kufanya kitu fulani mnamshangaa, utaweza? Lakini anasema yeye naweza, basi tunabidi tukae sana nyuma yake ili hicho kitu kifanikiwe.
Nimeona vile vile mama yenu yuko hapa, baba yuko wapi? Maana kama familia imekusanyika hapa.
Baba yupo, atakuja baadaye, ana mambo yake ya kazi. Na si unajua tena wa baba. Mama kaamka haraka haraka kajiandaa, huyo bana mimi naondoka, yeye nitakuja. Lakini ana vitu vyake alikuwa anaviweka sawa dukani kwake ndio aondoke, lakini atakuja.
Unafikiri ni kitu gani? Kwa sababu wewe ni dada, sisi hatukifahamu kuhusu Nandy na yeye pengine waga azungumze ama akioneshi.
Kuhusu Nandy. Ni nia kama yani labda sijui nisemeje, ni mkimya. Ana kitu kama hicho, sijui kama watu wanamjua. Wanaweza kusema huyu yukoje, lakini ni mtu wa kukaa kimya. Anakaa kimya, unaweza kusema huyu ana jambo, lakini ni mtu wa kukaa kimya sana, yani hata nyumbani. Kabla hatujaanza maisha ya kujitegemea, kama mimi kabla sijaolewa na yeye kabla hajaanza maisha ya kujitegemea tulikuwa tunaishi nyumbani. Akitoka kwenye mambo yake anapaki gari anapitiliza chumbani. Shikamoo, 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 anapita chumbani. Akifika chumbani unamkuta na simu yake, kawasha TV, katulia kimya. Yaani sio yule mtu asema atakaa na mama apige story, mama huyu yuko ndani. Yaani ni huyu mtu wa hivyo anapenda mambo ya kipekee yake peke yake, ndio yuko hivyo.
Unasema umeolewa, ndoa yako ina muda gani sasa hivi?
Ina miezi kama 8. Nimeolewa mwezi wa 11 mwaka jana.
Ni vitu gani ambavyo unamshauri Nandy kwa sababu naye sasa hivi ndo anaelekea huko, ashavishwa pete na vitu vingine?
Namshauri vitu vingi sana. Pia cha kwanza asikurupuke kwenye swala la ndoa, akae kwanza, wakae muda waangalie kwamba yanawezekana, kwa sababu si wakakaa muda mchache, yani afate mifano kama ya kwetu, nadhani anajua yeye. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani asikurupuke, aangalie kitu gani kwamba kinachotakiwa zaidi, sio akurupuke tu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye pengine utamani ndoa itokee mapema kati yake na Billnass, kwamba waendelee kusomana kwanza.
Mimi kama dada wasomane. Kusomana ni vizuri sana.
Kwa nini na wameshakuwa kwa muda mrefu ama waga mpati time ya kuwaona pamoja na vitu vingine, ama wewe ufahamu wameanza lini kabla ya kufikia hapa?
Yani kwenye kuanza rasmi sikumbuki, lakini pia mimi nahitaji pia wawe na muda kwanza. Wasomane vizuri, wakae waangalie, alafu yeye kama yeye ataangalia sasa maamuzi yake, sababu yeye ndo muhusika. Umeelewa? Sababu chochote kitatokea baadaye atarudi sasa, jamani sijui nini, tunaomba si tulikwambia fanya hivi, kuwa mpole kwanza, fikiria, jipe muda hivyo. Kwa hiyo hicho ndo tunataka kwanza akae aone inawezekana.
Kama mimi nilivyokaa mwenyewe, mamangu pia aliniambia, ehe, kaa unaweza. Nikamwambia mama naweza, nimeshakaa miaka mingi. Akasema haya sasa nenda.
Shemeji yako BILLNASS ni mtu ambaye mnazungumza sana.
Tunaongeaga. Yaani hata nampigia Nandy simpati, naambia jamani, ana interview. Hapo mbali na mambo yangu pia na vitu vyake vya muziki navisimamia, nguo saa nyingine. Simpati, simu haipatikani, ana interview asubuhi, yani nachanganyikiwa, inabidi mtafute yule. Yule ndo anasema sipo naye, si kuna nani hivyo. Kwa hiyo anatupaga misaada hivyo.
Ni mtu wa namna gani kwenye familia? Na niliona hivi karibuni mlienda Moshi, sijui leo alikuwepo kwenye msiba ule.
Kuwa nilikuwepo. Yaani
Yeye ni mtu wa namna gani kwenye familia yenu?
BILLNASS. Ni mtu mstaarabu, ana mchangamfu, yaani anaweza akakopi na mtu yoyote hata kama amekaa naye leo. Ndio hicho alichonacho kikubwa, ni mchangamfu, alafu sio mtu wa kusema akae hivi aboya. Unaweza ukamwacha mkaelewana kwa dakika chache tu.
Ni tukio gani ama kitu gani unakikumbuka ulimshauri Nandy akakukatalia, alafu mwisho wa siku kika backfire ama kikaja kuwa na matokeo mabaya?
Ni vingi tu. Vingine sivikumbuki, vingi, yani si unajua ndugu. Maana mimi na yeye tokea wadogo, yani tuko hivyo, tumewekwa na mama karibu. Kwa hiyo ni yule mtu ambaye yuko hapa akipata tatizo, yani naumwa mimi, nawaza nasema inakuwaje. Yani na uchanganyikiwa kabisa kama mimi ndio yeye. Kwa hiyo vingi, yani hata nikisema vingine sivikumbuki. Unaambia unaona sasa inakuwaje hapa bwana, sijui ni nini. Ba, tunachoamua tunakuwa naye tu kwa karibu kwa muda huo, basi tunamuomba Mungu, sababu si ni watu wa kunani sana, tunasali.
Kuna ile imani iliyopo kwamba watu mkifuatana kunakuwa kuna ile mnagombana sana, tofauti na mtu ambaye pengine mpishana kama kuna mtu katikati, lakini kwa ambao mmefuatana, kwa mfano wewe na Nandy, kuna ile la sometimes mnapishana kwenye stage za kufikia kugombana kabisa. Najua zinatokea sana hizi. Niambie experience kwenu nyinyi imekuwaje?
Kwetu ni kweli, lakini sijui ni malezi, sijui ni nini. Kuna watu wanafuatana hivi hawaelewani kabisa, lakini mimi na Nandy sijui ni ya heshima, ana adabu. Ehe, alafu ni yule mtu ambaye anajua huyu ni dada. Yaani hata iweje ni dada yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni ana heshima, hicho ndo cha kikubwa. Ana heshima, hana dharau kwa dada yake, yani ukimwambia kitu anafata. Yani ndio hicho kikubwa. Kwa hiyo kwenye mambo ya kugombana mimi na yeye hatuna hayo mambo. Kama watu sio wanagombana sio nini, sijawahi kuwa na hayo mambo. Au sio hatuongei na mdogo wangu, sijawahi yani kwenye maisha yangu, kwa sababu ni mtu ambaye ameweka heshima mbele, alafu ni msikivu. Cha tatu anajielewa, yani anaelewa kwamba ni nini, yani anajua maana ya dada, naona ni malezi.
Kwa kiasi gani mnajivunia yeye kuwa maarufu?
Tunajivunia kiasi kikubwa sana. Kwa sababu mbali na yani tunajivunia yani kwa sababu kwenye ukoo kwanza au familia ni mtu fulani ambaye si nini Nandy jamani nikaingia, si ndo tunataka mambo hayo, unajua. Kwa hiyo ndo inakuwa hivyo, tunajivunia 100% kuwa na mtu kama yeye.
Kuna moja ya meme ilikuwa inatembea inasema kwamba ikitokea kwenye ukoo huna uwezo ama ujiwezi, basi hata ukikaa kwenye kikao ukichangia mada inaonekana kama unataka kuleta fujo. Hebu niambie heshima alionayo Nandy kwenye ukoo wenu.
Hata kwenye hatua hiyo, nilivyokuambia kwamba ni mtu mkimya, hata tukitokea kwenye vitu vya familia ni sio mwongeaji. Nandy na simu yake ni mkimya. Yaani anakaga tu kimya, anafanya mambo yake. Ukiona mmeelewana na mnaongea, mnapiga story, ujue mmekopi sana, na wewe inabidi uwe mchangamfu ili akuone wewe ni mtu fulani ambao unaweza kuishi naye. Umeelewa? Kwa hiyo marafiki zake hata ambao wamemzoea au ambao hawajamzoea, wengine wanaweza wakakaa na miezi 6, Nandy wanaendelea na mambo yao, wanaona mtu fulani. Wale ambao wanamjua ni mtu wa aina fulani wanaweza kuishi nao mpaka leo wako naye. Kwa hiyo ni mtu mkimya, hata kwenye familia atakage hayo mambo, sijui akae afanye nini, tukienda kwenye harusi tuna nani pale, anakaa kutokana na brand yake, anakaa kidogo ili familia imtambue ni alikuja, asupport vitu vya familia. Alafu then akai sana anaondoka ili brand yake isinini. Misiba hivyo hivyo.
Kwenye ulimwengu wa maarufu naamini anakutana na vitu vingi. Niambie, kuna muda pengine anakutana na mashambulizi mitandaoni ama sehemu yoyote ile, anakuja kukushirikisha dada yake, huwaga inakuwaje hiyo?
Anasema au unakuta mimi naona vingine, namwambia mama, umeona mama? Anasema usimuonyeshe kama hajaona. Lakini unakuta lazima akutane navyo, mbali na mimi kuna mtu tu atamDM, atafanyaje. Kwa hiyo tunakaa nampigia, naambia vipi huyu? Ananiambia ndio hivyo. Naambia basi tutafanyaje? Kwa sababu pia sisi hatuwezi hivyo vitu, hatujakaa kwenye mambo ya kugombana, umeelewa? Kwa mtu akitokea anafanya kitu, kwa hiyo tunabaki tu.
Unakuwa na hali gani ama unajisikiaje pale unavyoona mdogo wako anashambuliwa mitandaoni?
Kwa zamani nilikuwa naogopa, naambia Nandy, achana na mambo tu ya muziki. Mbona hivi vitu vinakuwa vya ajabu? Kwa sababu mimi mwenyewe sipendi mambo ya kuongelewa vibaya, au sipendi mambo ya mitandao kama kuonekana onekana huyu kafanya hivi, sipendi. Kwa hiyo nilikuwa namshauri achana na hayo mambo. Anasema hapana, napenda muziki. Pindi Marehemu Ruge kabla alivyokuwepo alikuwa anatuambia hichi mbona ni kidogo, ndio unachotaka, ulikuwa unataka kitu kama hichi, kwa hiyo kubaliana na sasa. Nikasema huyu anasema hivi, kwa nini sisi tusiwe strong? Kwa hiyo tukajiingiza kwenye hivyo vitu mpaka tukazoea. Kwa hiyo zamani vilikuwa vinatuma, ila kwa sasa hivi hapana. Yani unasema tunaangalia huyu ana maana gani amesema hivi. Unaunganisha dot, kuna 1 2 3. Kutakuwa na kitu fulani, unajua wanadamu. Kwa hiyo tunaachana nayo.
La mwisho, tukio gani la hivi karibu ambalo limetokea kumuhusu, kama alishambuliwa ama alisema vibaya mtandaoni, limekuumiza sana?
Mengi mengi tu, mengi yameniumiza, na pia sifuatiliagi sana, hata sipendagi ajiengage na kwani asikose, asiweke vitu, yani mawazo yake kwenye hivyo vitu sana. Kwa sababu hataweza kufocus na vitu vyake vingine, ana ndoto nyingi. Kwa hiyo sisi kama familia, mimi, mama, baba na huyo mdogo wangu, tuna group la familia. Tuko wanne, wa baba, mama na mdogo wangu, yani au tuna kigroup chetu, tunamwambia kwenye message hivi na hivi na hivi na hivi. Unakuta babangu hana WhatsApp wala Instagram. Ana Instagram, anasema kuna nini? Nani katukana? Msijibu. Basi anasema hivyo. Mama ndo ana Instagram. Kwa hiyo tunaachana na hao mambo.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante, hata mimi nashukuru sana. Poa poa.
Alright, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na dada wa Nandy. See you guys next time.